2025 ni mwaka wa uchaguzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusisitiza na kuwaambia Watanzania uchaguzi upo. Hilo ni takwa la kikatiba. Kila baada ya miaka 5 lazima Tanzania tufanye uchaguzi. Sasa yule anayepita mtaani anasema hakuna uchaguzi, yawezekana yuko nchi tofauti na Tanzania. Lakini sisi wa Tanzania tunatambua na tunajua uchaguzi upo. Na kama uchaguzi upo, sisi Chama cha Mapinduzi tuko kazini. Kuna utekelezaji wa ilani ambao wakati tunaenda kwenye uchaguzi mwaka 2020 tuliwaambia Watanzania, mkituamini mkatukabidhi dola, tutafanya 1, 2, 3, 4, 5. Mkiwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi watasimamia serikali, itawaletea maendeleo 1, 2, 3, 4, 5. Sasa tunaenda kumaliza miaka 5. Ni jukumu letu kukaa chini na kuangalia kwa pamoja yapi ambayo tuliwaahidi Watanzania hawa, mangapi tumetekeleza, mangapi hatujatekeleza. Tukaulizane kwenye boksi la kupigia kura. Tunawaandaa Watanzania hawa kushiriki kwenye uchaguzi. Hatuwaandai Watanzania kugomea uchaguzi. Anayewaandaa Watanzania kugomea uchaguzi, maana yake bado hajajiandaa kufanya uchaguzi. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi tuko tayari kufanya uchaguzi. Na hata leo hii tukipiga kura, Chama cha Mapinduzi tunashinda kwenye boksi la kupigia kura kwa sababu tumeshawaandaa Watanzania. Ndani ya mji wa Korogwe ina Watanzania 86,000 wanaoishi kwenye kata 11 za mji wa Korogwe. Katika hao 86,000, Chama cha Mapinduzi kinao wanachama zaidi ya 24,000. Kati ya hao wapiga kura ni 50,000. Kama mimi tayari Kibindoni nina watu 54,000 ni wanachama, nina wasiwasi gani kwenda kwenye uchaguzi?